Mtazamaji, Rais William Ruto amewajibu maaskofu wa Kikatoliki ambao wamekosoa utawala wake na kuwataka wawe wakweli katika matamshi yao kwa umma ili kuepuka kueneza habari potovu. Akizungumza siku ya Ijumaa katika hafla ya kufuzu katika chuo kikuu cha Tangaza, taasisi inayomilikiwa na kanisa la Katoliki, Ruto ametoa wito kwa viongozi wa kidini kushirikiana na serikali ili kuimarisha umoja wa kitaifa. Hata hivyo, viongozi wa upinzani wamekashifu vikali serikali kwa kushutumu kauli za maaskofu hao na kuitaka kuwajibika na kukubali kukosolewa. Margaret Kimathi na mengi.
Siku moja baada ya baraza la maaskofu wa Kikatoliki nchini Kenya kushutumu serikali ya Kenya Kwanza kuhusu kutoza ushuru wa juu na madai ya kushindwa kutekeleza ahadi zilizotolewa kwa Wakenya, Rais William Ruto amewakashifu makasisi hao akiwataka wawe wakweli. Ruto ambaye alisherehekea sherehe za kufuzu katika chuo kikuu cha Tangaza na akakumbuka ya jana.
And even as we engage in public discourse on matters that are important to the people of Kenya, we must be careful to be factual, lest we become victims of the things we accuse others of doing. I know you know what I mean.
Rais hakuwataja moja kwa moja maaskofu hao katika hotuba yake, lakini maoni yake yalikuja kujibu kauli yao ambayo ilionya kuwa nchi inaelekea pabaya na kutaka kukomeshwa kwa utekaji nyara unaodaiwa kufanywa na vyombo vya usalama vya serikali.
I want to ask Tangaza that recognizing that many other faiths also believe in the Holy Catholic Church, that you also help train clergy for other churches.
Viongozi wengine wamejitokeza kupuuzilia mbali matamshi ya maaskofu hao wakisema hayana msingi.
So they could have called the president aside, told him what they believe is going wrong, advised him on what they think should be corrected, and also pledged to pray for him.
No single cent will go astray when I'm on that board. If it happened, I will resign. If it happens, I will resign.
Hata hivyo, viongozi wa upinzani wamekashifu vikali serikali na kuitaka kuwajibika.
What the bishops have said is what the Gen Zs said, is what the millennials said, is what the opposition is saying, is what the international community is saying. Stop the abductions, stop the corruption. So name calling or trying to intimidate the bishops will not change the truth.
The targeted bishop is Archbishop Muheria. And it is important to know that Muheria did not even lead the statement. It was led by other bishops. But that profiling and saying that that was a tribal statement is a profiling that is in keeping with the Ruto regime.
Margaret Kimathi, NTV.